Naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi, kabisa, tarehe ni 9 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2023. Hichi ni katika kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti hii leo naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako sio jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa tukiliona kwenye habari kuu inaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni hatua mpya Hanang TMA ikitabiri mvua kuendelea. Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huko nako Samia na mwelekeo mpya dira ya taifa. Hiyo ni katika kuzinduliwa leo, wasomi wachambua utekelezaji wa miaka 25 waeleza matarajio dira mpya mwaka 2025 2050. Okay, naam. Katika nauli mpya za daladala na mabasi huko ni abiria makondakta washikana mashati. Okay, hiyo ni sekeseke la nauli mpya za daladala na mabasi. Huku nako mvua za tesa wananchi kule Dar es Salaam, miundombinu bado ni tatizo. Okay, naam, taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako inasemaje? Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambayo inapo mezani na lenyewe inasema kwamba mvua za ivuruga Dar es Salaam. Huku nako nauli mpya za anza rasmi, bila kusahau wakazi mlimani Hanang watakiwa kuondoka. Hiyo ni idadi ya waliokufa sasa yafika 80 na misaada ya miminika. Marekani yatoa milioni 250. Okay, naam, hapa katika habari picha tukiona huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wa pili kushoto akichungulia shimo kwenye daraja la Mpiji ambalo limeunganisha Dar es Salaam na mji wa Bagamoyo mkoani Pwani lililoharibiwa na mvua kubwa iliyonyesha jana na daraja hilo likafungwa kwa muda ikiwa ni tahadhari ya usalama. Okay, naam, hiyo ni wakazi mlimani Hanang watakiwa kuondoka na idadi ya waliokufa yafika 80, misaada yazidi kumiminika, Marekani ikitoa milioni 250. Pia bado kuna mvua ilionyesha jana kule Dar es Salaam na kuweza kuleta hayo madhara. Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe nikilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele nasema kwamba dira ya Watanzania. Hiyo ni tukiwa tunaelekea miaka 62 ya uhuru, tunajivunia kuona Tanzania imepiga hatua kubwa katika masuala ya uchumi na utekelezaji wa miradi mikubwa ya mikakati. Okay, na mtafanya pia kiundani zaidi utaipata gazeti lako hili la Uhuru. Hiyo taarifa utaipata kiundani zaidi kuhusu miaka 62 ya uhuru. Pia huyu mzee Kimiti naye aeleza safari ya mafanikio. Okay, naam. Uhuru tukianza nyuma upande michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Rais Samia atoa maagizo, aitaka Wizara ya Michezo kuhakikisha Tanzania inacheza kombe la dunia 2026 na 2030. Okay, bila kusahau Yanga Princess na Simba Queens waingia mzigoni hii leo. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, na lenyewe katika habari kuu tukilinyambua hapa inatujuza kwamba katika miaka 62 ya uhuru na ushujaa wa Rais Samia, sheria ya bima ya afya kwa watu wote. Okay. Hapa sema kishindo nauli mpya mikoani daladala. Hiyo ni nauli mpya za daladala na mabasi yaendao mikoani zimeanza rasmi jana, huku ukiwa na vuta ni kuvute bayana ya abiria na wakatisha tiketi pamoja na makondakta wa daladala. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako misaada ya serikali Hanang ya Mkuna Mbowe aridhishwa na majeruhi walipohudumiwa, hivyo apongeza kupelekwa madaktari bingwa, ahimiza wadau kuendelea kujitokeza kutoa misaada mbalimbali. Okay, naam.
Majira nalo tukinyumbua kwa upande wake wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma nasema kwamba Simba Wydad Casablanca itaeleweka leo kule Morocco. Huyu si mwingine bali ni kocha Benchika. Hana wasiwasi, asema wanafahamu sana Wydad. Okay, na kunako Simba Queens Yanga Princess mechi ya kibabe leo kwenye ngao ya jamii. Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba maafa Hanang wahisani Hope 28 wapeleka kicheko. Ni aliyoshiriki Rais Samia Dubai wachangia shilingi bilioni 2.5. Wananchi Hanang wahakikishiwa hali itarejeshwa kuwa sawa, hivyo serikali kufanya tathmini ya uharibifu wa mali zote na kutafuta maeneo salama. Hivyo Wizara ya Nishati yatakiwa kutafuta umeme wa dharura ili shughuli za uokoaji ziweze kuendelea. Okay, naam. Wamachinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba huyo si mwingine bali ni Francis Chota Chama Mwamba Lusaka akabidhiwa Waarabu ligi ya mabingwa Afrika. Huku nako Yanga yatoa sare Madema Sports Club 1-1. Okay, naam. Bila kusahau Ihefu yazinduka na kuitandika Tabora United 2-1 kule Mbarali. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba huyo ni Mwinyi ashukuru Saudi Arabia kwa misaada na maendeleo. Taarifa pia utaipata kwenye ukurasa wa 3. Akisema kama ni vilio nauli mpya ya mabasi. Okay, ni vipi imekuwaje? Taarifa pia utaipata kwenye ukurasa wa 2. Gazeti lako hili la Nipashe pia utapata taarifa kuhusu miaka 62 ya uhuru kutoka Nyerere jamaa hadi kazi iendelee. Okay. Kunako katika maafa Kateshi, vifo vyafikia 86, majeruhi waongezeka. Nipashe katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Wilson awabwatukia wachezaji wa Tottenham. Kunako Simba Wydad mechi ya hesabu. Kunako Dar es Salaam Yanga African yajiweka pagumu ligi ya mabingwa Afrika, sare ya waongezea mlima kufuzu robo fainali ingawa wameongeza pointi. Okay, naam. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani na lenyewe gazeti lako hili kwenye habari kuu hapa nikidumbua kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Simba washindi wenyewe, washinde wenyewe. Huyo ni Benchika apanga hesabu zake kimkakati, mastaa wa pania. Okay, ambao game itapigwa leo Jumamosi, Wydad vs Simba, ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku. Okay, kule Morocco. Na bila kusahau kwenye Premier League leo Jumamosi ni Manchester United versus Bournemouth, ambao mtanange pia utapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Old Trafford. Huku nako Dar es Salaam Yanga African imepenya hivi kafu, huyo ni Pacome au piga mwingi, refa anyoshewa kidole, ngoma ni Dar es Salaam. Okay, naam, hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumamosi ikiwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuja kusomea vile vichwa vya habari katika kurasa vya mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema